Sana kama imewauma kubaki peke yenu, lakini ni kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Na uzuri tulikuwa tunajua kwamba tutabaki, yaani hakuna muujiza ambao ungetupeleka sisi likizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna muujiza ambao ungetupeleka wapi? Likizo. Kwa hiyo tulikuwa tunajua lazima tubaki. Amen. Kwa tuko hapa kwa sababu tulijua kwamba lazima tutakuwepo. Karibishe mtumishi wa Mungu. Sikie makofi mazuri na vigelegele wakati mtumishi wa Mungu anakaribia. Amen. Mungu akubariki sana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wana amani mchana wa leo? Wenye amani pigie Bwana makofi na vigelegele. Basi imempendeza Mungu kusimama siku ya leo kusema na watoto wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi mwenye Biblia afungue kitabu cha Mathayo sura ya 10 mstari wa 16.
Mathayo Mtakatifu sura ya 10 na mstari wa 16, Biblia inasema, angalieni mimi nawatuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu, katikati ya mbwa mwitu, basi iweni na busara kama nyoka na kuwa watu wapole kama hua.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Basi fumbeni macho niombe. Asante Bwana, asante Mungu mfalme wa amani. Baba, tazama ulijua kwamba Ijumaa ya leo nitasimama. Mungu wa majeshi, natamani ukanitumie kama chombo kusema na watoto wako. Mungu wa majeshi, utashi wangu wote unyanyao unyamaza kimya. Natamani Bwana kusudi lako likatimie mfalme wa amani juu ya wanao katika jina la Yesu. Amen. Kwa anayeandika, andika somo la leo linasema linda roho yako. Somo linasema linda roho yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumesoma kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 10 mstari wa 16. Neno la Mungu linasema, angalieni mimi nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu, basi iweni na busara kama nyoka na kuwa watu wapole kama hua. Hua ni njiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia imeandika Bwana anataka tutume sisi katikati ya mbwa mwitu kama kondoo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana anakutuma wewe kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Sasa Bwana anakuja katikati ya kanisa, anakuja kanisani, anaangalia, je, ni nani ambaye analinda roho yake? Bwana anaangalia katikati ya kundi la watu, anakosa watumishi wa kuwatuma. Kwa nini anawakosa? Kwa sababu watu wameshindwa kulinda roho zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaposhindwa kulinda roho yako, Bwana anakosa watumishi wa kuwatuma huku na huko kwenda kutangaza Injili. Ndio maana Biblia imeandika ikasema, basi wewe na busara kama nyoka na wapole kama ua. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wamependa kuingia makanisani, watu wamependa kushiriki vitu mbalimbali kanisani, lakini hawajataka kuchunguza mioyo zao. Watu hawajataka kuchunguza roho zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi tumeelewana? Unapolinda roho yako, Bwana anapokuja anajua huyu ni mtumishi wangu, huyu naenda kumtumia katika kazi zangu. Lakini Bwana anakuja katikati ya kundi la watu 300, anakuja anaanzia mbele, anaangalia, anaona mkamilifu ni mchungaji, anakosa mtu wa kumtuma, anajiuliza sasa ni mtume nani? Sasa mimi leo nakuja kusema na wewe juu ya kulinda roho yako, ili Bwana aweze kusema na wewe, ili Bwana aweze kukutumia, akutume katikati ya mbwa mwitu. Mbwa mwitu ni watu wa dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa dunia wamekuwa ni wengi, watu wanaingia makanisani, lakini bado hawajataka kuishi maisha matakatifu. Bwana anaangalia sehemu fulani, nikimtuma mtumishi wa Mungu huyu, mtumishi wangu huyu anaweza akafanya jambo watu wakaokoka. Sasa Bwana anakuja kuangalia, anakuta hata wewe sio mkamilifu. Anaona akupeleka kule ndio anaenda kupotea kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Dhambi ina nguvu, dhambi inawavuta watu, dhambi inawaangusha watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wewe inabidi ulinde roho yako, na njia pekee ya kuilinda ni njia ya maombi, maana shetani yuko katika ulimwengu wa roho, mapepo yako katika ulimwengu wa roho. Vita vyetu si vya kimwili, vita vyetu ni vya kiroho. Sasa wewe unasema basi.
Mimi ngoja niache hivi hivi, nitajitahidi kumtumikia Mungu hivi hivi. Shetani akija anakupuliza kama upepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana unakuta mtumishi wa Mungu leo yuko hapa, kesho unakuta ameshaanguka, amemwacha Mungu. Ukimuuliza kwa nini umemwasi Mungu, akwambia hata mimi mwenyewe sijui. Shetani alipoona ameshindwa kulinda roho yako, aliamua atumie chance kuweza kupiga chini. Ndio maana Bwana anasema nawatuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Sasa Bwana atatuma nani? Bwana anaangalia kumtuma anakosa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe ambao umepata neema kusikia neno hili, inabidi sasa uanze kulinda roho yako. Bwana Yesu asifiwe. Unapolinda roho yako unajiweka karibu na Mungu. Watu wameshindwa kuwa karibu na Mungu kwa sababu wameshindwa kulinda roho zao. Shetani anapokuja, anakuja kama anaenda, anakuja tu, anakupeleka, anakupeleka. Ndio maana akasema iweni wenye busara kama nyoka na wapole kama hua. Sasa unakuta mtu anataka kulinda roho yake lakini hana busara, sio mpole, sio mnyenyekevu. Hapo utashindwa. Kwa nini? Bwana hatatembea na wewe. Bwana lazima atakuacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mbwa mwitu ni watu wa dunia au ni watu wasiomjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ukisema kwanza, wangapi wameokoka mahali hapa? Wangapi wameokoka? Wanyosha mkono. Waliokoka. Bwana Yesu asifiwe. Sawa. Unaposema watu waliokoka, wengi wananyosha. Lakini je, umeilinda roho yako? Bwana Yesu asifiwe. Wengi wamekuwa wakisema kwa kepesi, mimi nimeokoka, mimi nampenda Mungu, mimi namtumikia Mungu, lakini hawajataka kulinda roho zao. Watu hawajataka kulinda roho zao. Ndio maana leo yuko kwa Mungu, kesho kwa shetani. Watu wa namna hiyo Bwana amesema atawatapika. Leo wewe ni moto, kesho ni baridi. Yaani uko vuguvugu, hauko sehemu moja. Leo utakuwa sehemu moja. Kama ni kwa Mungu, nenda kwa Mungu kweli. Kama ni kwa shetani, nenda kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Usitake kuwa sehemu mbili. Usitake kufanya huduma ndani ya watu. Fanya ili Mungu akukuze, kwa sababu unapokuza huduma yako hata Mungu anakuangalia, anasema yes, huyu ndio mwanangu. Sasa mtu namuuliza, umeenda kanisani? Ndio. Umeokoka? Ndio. Lakini je, umeishi maisha ya utakatifu? Je, unaishi sawasawa na njia za Mungu? Jinsi Mungu anavyotaka uenende, ndivyo unavyoishi? Ukifuatilia hivyo ni hapana. Watu wengi hawajaishi sasa mapenzi ya Mungu. Watu wengi wameacha njia ya kweli. Wameona kuishi maisha takatifu ni uongo. Wameona kuishi maisha takatifu ni kupoteza muda. Anasema niache anasa za dunia, niache dunia, niache kula na duniani, niende kumtumikia Mungu. Anasema hapana, anaenda kuitumikia dunia. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tunaelewana? Baadhi ya makanisa ambayo wachungaji na maaskofu wameacha, waumini wameshindwa kuendelea kwa sababu wa mchungaji ndio ambaye alishikilia kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Watu wako makanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nichukue mfano hapa. Tuna mchungaji wetu, si ndio? Sasa sisi wanafunzi wengi tunategemea mchungaji ashike kanisa. Watu wameacha ule wokovu ambao Mungu anahitaji. Watu wameshindwa kulinda roho zao ili Bwana aseme nao. Tunasema mchungaji ataombea kanisa, mimi siwezi kufunga kuomba kwa sababu sina uwezo wa kufunga, sijui kuomba. Sasa imagine, inafika siku mchungaji anaanguka kiroho. Wewe utakwenda wapi? Na ukutaka kujenga msingi mzuri katika imani, ukutaka kujenga msingi mzuri katika Yesu. Sasa ndipo shetani anakuja, anasambaratisha kundi lote. Ndio maana ukimwangalia Yesu, Yesu alikuwa ni mchungaji mzuri sana. Ndio maana hata alipoondoka wale wanafunzi 12 waliendelea kupiga injili, waliendelea kusema neno lake, hata kama wapo waliokufa, lakini walisema neno. Kwa nini? Walijitahidi, walijisimika imara katika kuzilinda roho zao, walijisimika imara katika kumtafuta Mungu. Kama wangetegemea Yesu, wakasema tupo na Yesu, sisi hatufanyi chochote, tunaacha. Kama Yesu Bora wa imani. Linda roho yako ili shetani akija akose sema kukugusa. Unaposhindwa kulinda roho yako, unapoacha gepu ukampa shetani nafasi, hapo ndipo anatumia ile gepu, anaingia anakuangusha. Kama ulikuwa umejenga, unashangaa unaanza kuanguka, unajiuliza, mbona kila siku nazidi kushuka kihuduma? Mbona mambo yangu hayafanikiwi? Mbona jambo linatokea katika maisha yangu? Wewe utajua umeshindwa kulinda roho yako. Shetani amejitumia nafasi ile gepu ulioliacha, shetani ameingilia, akaitumia, akakuangusha chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie mwenzako, linda roho yako. Mtikise kwa nguvu, mwambie linda roho yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaposhindwa kulinda roho yako, unampa shetani utukufu, unampa shetani mamlaka, kwa sababu ukishindwa kulinda roho yako, watumishi wa Mungu wanapungua. Kwa nini? Shetani lazima akupige, kwa sababu huna sehemu yoyote ya kujitetea, huna sehemu yoyote ya kukimbilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa mfano, mimi nikisema nailinda roho yangu na kama jinyenyekeza kwa Mungu, sitaki kumwacha Mungu, shetani anasikia yale maneno, anasema kumbe huyu hataki jinyenyekeza kwa Mungu, sasa mimi nitafanya vyovyote vile. Mtumishi wa Mungu yuko katika vita kali sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unapojiona mtumishi wa Mungu sio sawa na mtu wa ulimwengu, sio sawa na yule mtu ambaye tayari anatoka kuzini, sio sawa na yule mtu ambaye anatenda dhambi. Yule hana vita, hana upinzani. Kwa nini? Shetani ashamiliki, yuko katika miliki ya shetani. Lakini wewe ni mwimbaji, ni mhubiri, unafanya huduma mbalimbali kanisani, unasafisha madhabahu, unasafisha kanisa. Shetani anasema huyu ngoja nimwambie kusafisha madhabahu tunapoteza muda kusoma. Unaacha. Ukiacha unaona kama vile kusafisha madhabahu unapoteza muda. Hapo unaacha nafasi. Unapoacha shetani anatumia nafasi, anakuangusha chini. Kwa unashangaa, mbona nimeanguka? Kumbe sababu ya utumishi ulioacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi tunaelewana? Punga mkono. Wewe inabidi ulinde roho yako. Unapolinda roho yako, shetani akija anatetemeka mwenyewe. Lakini kama nikijenga msingi mzuri, nikijenga msingi bora kwa Bwana, shetani akija kwanza yeye mwenyewe anapiga saluti anaondoka. Lakini ukiwa legelege, shetani anasema yes, huyu ndo mwanangu, huyu ndo kijana wangu. Shetani anakushikilia. Unashangaa kila siku unazidi kuanguka. Mbona siendelee? Mbona mafanikio yangu yanazidi kudumaa? Kumbe uliacha ile huduma. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi ni wapole kama huwa? Wangapi ni wapole? Wangapi wana busara kama nyoka? Punga mkono. Sasa kwa kuwa umeshachunguza moyo wako, umechunguza roho yako, inabidi ubadilike. Bwana Yesu asifiwe sana. Umejiona mimi sio mpole, mimi sina busara, sio nyenyekevu. Sasa nifanyeje? Ninapaswa kubadilika. Ninapaswa nibadilike maisha yangu, njia zangu nizibadilishe. Sasa umeshagundua unazidi kutembea. Shetani akisha kunasa ni vigumu kuachia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana wao watumishi wa Mungu wanapoacha au watu wa dunia, maroho machafu yanawaingilia, wameshindwa kulinda roho zao. Tafuta mtu aliyokoka ambaye amesimama imara katika imani kama na roho za shetani hayupo. Kwa nini? Shetani akiangalia, akitafuta gepu la kuingia anakosa. Akishakosa gepu la kuingia anaondoka. Lakini ulikuwa mtumishi wa Mungu, ulikuwa unafanya vitu mbalimbali, unaacha gepu, maroho machafu yanaingia. Tunashangaa siku moja kwenye maombi, tunashangaa mtu anaanguka chini. Umeshindwa kulinda roho yako, umeshindwa kuishi sasa mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye Biblia isifungulie kitabu cha Matendo sura ya 20 na mstari wa 29. Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 29.
Nitasoma. Biblia inasema, jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa mwangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaandika, najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu Mbwa mwitu wakali wataingia kwenu wasilihurumie kundi. Tena katika ninyi wenyewe watainuka watu wakisema mapotofu, wawavute hao wanafunzi wawafuate wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kesheni mkikumbuka ya kwamba miaka mitatu usiku na mchana sikuacha kumwonya kila mtu kwa machozi. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maneno ambayo alinena Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Biblia imeandika ikasema, Biblia imeandika ikasema, najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu mbwa mwitu wakali wataingia kwenu wasilihurumie kundi. Bwana Yesu asifiwe. Kundi ni kama kanisa. Yesu alipoona kanisa, hili ni kanisa. Mchungaji amekaa mbele. Lakini sasa tazama, mchungaji ameondoka. Sasa mchungaji ameondoka, mbwa mwitu wakali wanaingia ndani ya kanisa. Wanaona hamna mtu aliye mkamilifu. Wanasambaratisha kundi lote. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakisambaratisha kundi lote linasambaa. Mungu anakosa watumishi wa kuwatumia kwenda katika sehemu nyingine za dunia kwenda kuokoa watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nikatumia mfano mmoja. Nikasema kwa mfano ni Yesu. Yesu alikuwa na wanafunzi wake 12. Wangapi wanajua hilo? Kwa wanafunzi wote walikubali kujenga msingi bora katika imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunaona baada ya Yesu kuondoka, wale wanafunzi waliendelea kuishi sawasawa na mapenzi ya Mungu. Wale wanafunzi hawakumkosea Mungu. Wale wanafunzi hawakumwacha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia imeandika shetani anaingia ndani ya kanisa. Mbwa mwitu anaingia ndani ya kanisa, wanasambaratisha kundi. Kundi likisambaa, maana hamna maombi. Na silaha chote pekee ya kumpiga shetani ni maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa utapigaje shetani bila kulinda roho yako? Ili umpige shetani ni lazima kwanza ukubali kulinda roho yako. Ili umpige shetani ni lazima ukubali kujinyenyekeza mbele za Mungu. Hakuna mtu ambaye ameajalia roho yake akampiga shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alipowaacha wanafunzi 12, ingawa Yuda alisaliti, wakamtafuta mwanafunzi mwingine anaitwa Mathia.